Welcome, ladies and gentlemen. Thank you so much for your great support always. I'm so grateful for your continued support to this channel. Thank you so much, ladies and gentlemen. NDINDI NYORO has decided now to expose William Ruto and telling the truth. This is not the NDINDI NYORO we had, rafiki ya William Ruto. William Ruto alikuwa anakanyaga hapa, NDINDI NYORO ako hapa. Wakati wana kampeni walikuwa pamoja. NDINDI NYORO is now saying William Ruto is using the NSSF money to build our roads. Yaani pesa ya NSSF William Ruto anatumia kujenga nayo mabarabara. He is asking, what about the road maintenance levy? Hii ya fuel levy inaenda wapi? When I listen to NDINDI NYORO now, you can realize how Kenyans are now being conned about the housing program. How can William Ruto deduct monies from our pay slips? Anaenda kujenga nayo manyumba, na kabla hujaingia kupatiana upewe hiyo nyumba, kama ni bed sitter lazima ulipe 608, 40,000 ndio uingie, na rent itakuwa 3,900 per month. On this side, William Ruto anasema anawafanyia favor kuwajengea nyumba. I want you to listen to NDINDI NYORO. Yeye ameamua, I will start saying the truth. And now he's saying this. I want you to listen to him, but before we listen to him, as you always do, ensure you like the video. When you like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and you forget liking the video. So this is just a reminder. As you watch, please consider liking the video. Thank you so much for that like.
We can play around with everything else, but we cannot afford to play around with the monies that are contributed by the workers of Kenya. We are forcing NSSF to build roads in Kenya. NSSF, kazi yenu na kazi ya NSSF is to make sure that pesa ya workers ile inakuwa contributed, that it is optimally invested. And the only question NSSF must have, pesa ikikuwa invested inaletea wafanyikazi faida gapi? Sasa tumeona kwa sababu iko upungufu kiasi, tumekopa mingi, now we are forcing NSSF to do public-private partnerships. Pesa ya wafanyikazi wa Kenya itumiwe kujenga barabara, ati watakuwa wanalipisha toll. I request humbly, tusiweke maneno ya utumizi wa pesa na mambo haiambatani na chata ya NSSF to force NSSF to do that which is not legal for them to do. If an investment opportunity is optimal, we would be seeing private sector investing in those opportunities. But because private sector wamefanya utafiti na wameona ya kwamba the returns on those projects are suboptimal, now we are forcing NSSF to invest money in big monies, in big projects, so that people can get their cut now. Then wafanyikazi wa Kenya waachwe kama pesa yao imetumika kwa njia ambayo haina faida.
After listening to NDINDI NYORO, anakuja kuexpose William Ruto kwamba William Ruto is borrowing na hizo pesa hakuna. Is borrowing na hizo pesa hakuna. Lakini kuna watu wamekuwa sycophants of William Ruto's government, na sijui ni mtu akiingia serikali ni kama kichwa ina huwa ieleweki. Yaani ni kama cult. Ukiingia huku huwezi sema ukweli, hata uonangi, hata macho ioni kama uko serikali. So now NDINDI NYORO is out of the government. Anaamua kusema William Ruto, Anakopa pesa hakuna. Ukiangalia ile graph ya debts, ya deni inapanda kupanda. Sasa hii it's almost 11 trillion. Inafanya nini? Hakuna. Those are not my words. Listen to NDINDI NYORO.
75 billion Kenya shillings from at the back of fuel levy, the 7 shillings that was introduced last year. And you are borrowing 175 billion Kenya shillings without any deliberation in parliament, without any approval in parliament. Sasa tumekopa pesa, imeonekana sasa ni kama wale wanatukopesha wanaleta shida, especially IMF. I know they have a problem in lending to Kenya because of the imprudence in terms of the financial management in our country. Sasa tumetoka hapo, tumeenda njia ya Zambia hapo mbeleni. The country of Zambia walikopa pesa hapo awali, wakaweka pesa ilikuwa inaonekana kwa vitabu ya serikali kama mkopo, lakini wakakopa ingine ilikuwa imefichwa. I want to alert the people of Kenya, and I want the team from the National Treasury to know that whatever money you are borrowing in the name of securitization, it is illegal borrowing, and that is an egregious behavior. You are borrowing 175 billion Kenya shillings from at the back of fuel levy, the 7 shillings that was introduced last year. And you are borrowing 175 billion Kenya shillings without any deliberation in parliament, without any approval in parliament. I want to alert all those people dealing with securitization. What you are doing is illegal, and it will catch up with you very soon. 175 billion shillings is borrowed, pesa ambayo ni ya kuokota fuel levy for the next 7 years. I want to ask the decision makers, where is Kenya going? Kenya haiendi pahali bwana. Wacheni kutukimbiza na madeni ya 7 years, mtumie hiyo pesa saa hii. Next 7 years tutahitaji barabara. Next 5 years tutahitaji barabara. So don't overburden the people of Kenya. Na ya kutatanisha, the 175 billion Kenya shillings we are borrowing, by the time we are repaying that money in 7 years, we'll be paying close to 300 billion Kenya shillings. Kwa nini tukope 175 billion? Kwanza ni illegal, haiko kwa vitabu ya serikali, but number two, at a very high cost. From where I start, from where I sit, that is cannot be allowed.
Now you must ask yourself, wale wana celebrate kama wenda wazimu ati hey, William Ruto anatujengea manyumba. Ask yourself, why is William Ruto telling us hizi manyumba akijenga is like a favor? Barabara anatumia NSSF yetu anajenga nayo barabara. NSSF anajenga nayo barabara. And I told you here in a certain video about 2 months ago, William Ruto is using the housing levy ndiye anajenga nayo hii masoko akitembea. Yani, how can I call it? Lost priorities. And again, we were told we have a consolidated fund. Hiyo ni savings ya serikali. Hakuna kitu pale. Hakuna. Hakuna. Then mkiambiwa 17 million Kenya shillings is being withdrawn every day without any consultation. NDINDI NYORO anasema kuna pesa zingine wanakopa without the knowledge of the parliament. This money is directed to some projects without the knowledge of parliament. Najua watu watataka NDINDI NYORO wakati ile ulikuwa kwa serikali. Lakini we need more NDINDI NYOROs, we need more Gachaguas ili wakuja watuambie ukweli. We need more Justin Muturis watuambie ukweli. Kwa sababu inaonekana kwamba watu wakiwa kwa serikali macho haioni. So NDINDI NYORO ameamua ku walk out on this government. Na ameanza mwendo. What do you think, Kenyans?
Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Till we meet in another video.